Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ujasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala. Hii ni baada ya msanii Q Chief bana kufunguka kwa moja interview ambayo amefanya siku ya jana na kusema kwamba sababu ambayo inapelekea au kumsababisha yeye kumchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kwamba anamdai shilingi milioni 500 ambazo amemdhulumu kipindi fulani hivi. Ni tukio ambalo limezua mijadala mingi sana baada ya bwana mkubwa Q Chief bana kuweka wazi thamani ya pesa ambayo anamdai bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio hiyo ambayo inafanya kupelekea wawili hawa bana kuingia katika mgogoro wa kuchukiana, kwa maana kwamba ndugu yetu Q Chief kumchukia sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kumbuke kwamba kipindi fulani hivi ndugu yetu Q Chief alikuwa karibu sana na ndugu yetu Harmonize, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa na kueleza kwamba wawili hawa walikuwa na project ambazo ilionekana kama ndugu yetu Harmonize alikuwa na mpango wa kumsupport sana ndugu yetu Q Chief, lakini tukaja kuona project zao bana zikawa zimekufa juu kwa juu. Lakini watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba kwa nini ndugu yetu Harmonize aliamua kumclash bwana mkubwa Q Chief mpaka kufikia hatua ya kwamba zile project ambazo alikuwa amepangwa wawili hawa kuvunjika, ikaja kuonekana kwamba wale wasanii wa legend bana wamekuwa ni watu ambao kama vile wanawalalamikia sana na kuwalaumu hawa wasanii wa hivi sasa, kwa maana kwamba wasanii wachanga chipukizi, kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuambiwa kwamba wamekuwa ni watu ambao wakitegemea sana wasanii hawa ili kuweza kuwainua kwa namna moja au nyingine, lakini wamekuwa wakitengeneza mazingira ya wao kuamini ya kwamba mziki wao zamani una thamani zaidi kuliko mziki huu wa sasa, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wanashindwa kukubali kwamba hivi sasa mziki wao ni out of time. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kwamba kuamini mziki wao ni mkubwa zaidi wa kipindi hicho kuliko hata huu, na hata hawa ambao wasanii wa chipukizi, kwa maana kwamba wasanii wa hivi sasa kama kina Diamond, lakini wakina Harmonize na wasanii wengine wengine, ili jina ambalo kwa nao hivi sasa limetokana na wao ma legend. Kwa hiyo wanakuwa wakilingia ule legend waliokuwa nao, na ndio maana wamekuwa ni watu ambao wanashindwa kubebwa na hawa wasanii wachanga hivi sasa, na ndio maana kila ambavyo wanahitaji kusapotiwa wamekuwa ni watu ambao wakija kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kulalamika kusema kwamba hawa wasanii madogo wamekuwa wanadharau, lakini vile vile wameonekana kwamba kama vile wanawanyonya wasanii ma legend. Kwa hiyo ukiachana huyu bwana mkubwa Q Chief kulalamika kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba anamdai shilingi milioni 500, ikumbuke kwamba hata bwana mkubwa hapa namzungumzia Juma Nature alishakufungua kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akiwanyonya wasanii ma legend, kwa maana kwamba amekuwa akiandaa show na kutumia majina wale wasanii ma legend ili kuweza kupromote show zake, kwa maana kwamba ujira ambao anakuwa anapata anawapatia pesa kidogo sana hawa wasanii ma legend. Kwa hiyo alilalamika sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye kama vile amejivika ngozi ya kondoo wakati kumbe ni chui, na ni kutokana na kile ambacho kilipotoka kueleza kwamba amekuwa ni mtu ambaye akionyesha kama anakusupport, lakini ndani yake amekuwa akikukandamiza kutokana na hicho ambacho kinaendelea, na ndio maana hawa wasanii ma legend amekuwa ni watu ambao wakikaa mbali sana kwa mkubwa Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii wengine ambao chipukizi, kwa maana kwamba Harmonize na wengine wengine. Kwa hiyo skendo ya bwana mkubwa Q Chief bwana na ndugu yetu Harmonize iliishia tu kwamba Harmonize alimclash bwana mkubwa Q Chief, na watu wengi kusema kwamba huenda akawa labda kuna sababu ambayo ilitokea baina ya hawa, na ndio hiyo ambayo nimekutolea hapo mpenzi wa Bio Media, kwa hicho ambacho kimeendelea kwamba ndugu yetu Q Chief bwana imeonekana kwamba kama Harmonize vile alikuwa akimnyonya kutokana na yeye kuona kwamba anatumia nguvu kubwa sana kutengeneza hii promotion, kwa maana kwamba yeye ilionekana kama vile ni daraja tu la bwana mkubwa Harmonize ili aweze kutambulika na baadhi ya watu. Kumbe ameshindwa kufahamu ya kwamba muziki ambao alikuwa anaufanya zamani sio muziki wa sasa hivi, kwa sababu hivi sasa watu wamekuwa wakitamani zile melody za kizazi kipya, kwa maana kwamba ili uweze kufuatilia lazima uwe na ubunifu, kutokana na kile ambacho alikuwa anafanya wasanii wa zamani kilikuwa ni cha kawaida sana, ndio maana hivi sasa wamekuwa wakipotea. Kwa hiyo wakiwa wanabebwa na baadhi ya wasanii wachanga, basi wamekuwa wakiibua makucha yao kuonekana kwamba kama vile wao ni bora zaidi kuliko hao wasanii wapya hivi sasa, kwa maana kwamba Diamond Platnumz na kizazi kinzie, kwa maana kwamba Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine wengine wengi sana ambao ni chipukizi bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Q Chief kuweka wazi kusema kwamba sababu ambayo anapelekea kumchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa anamdai shilingi milioni 500. Ni kitu ambacho kama vile watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda bwana mkubwa Q Chief anatafuta upepo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile anamsingizia pesa ambayo kiukweli watu wengi walitamani kujua kwamba nini ambacho kilipelekea kusababisha au deal gani ambayo alifanya baina ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndugu yetu Q Chief mpaka kusababisha bwana mkubwa Diamond kumdhulumu bwana mkubwa Q Chief thamani ya pesa nyingi kama hiyo ambayo amehitaji bwana mkubwa Q Chief. Lakini baadhi ya watu wamesema kwamba huenda tu Q Chief amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutaka kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona Siku za hivi karibuni bana alikuwa na ndugu yetu TID, kwa maana kwamba walikuwa wamefungua bendi yao na kiukweli wamekuwa wakitumia nguvu sana kuipromote hiyo bendi yao, na tuliona siku ya juzi bana kwenye hiyo bendi tuliona ndugu yetu TID pamoja na Q Chief amesema kwamba ngoma zao ambazo zitakazo wanatoa kwenye hiyo bendi yao hawahitaji ipigwe kwenye media yoyote ile, iwe ya bwana mkubwa Diamond Platnumz au media yoyote ya msanii ambaye anaimiliki, kwa maana kwamba hiyo media bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba wanaona kwamba hao wasanii chipukizi wamekuwa kama vile wakionyesha dharau kwa upande wao, na ndio hicho ambacho tunaona hata siku ya jana bwana mkubwa Q Chief kuweka wazi kusema kwamba anamchukia Diamond kwa sababu anamdai shilingi milioni 500 ambazo amemdhulumu kipindi fulani. Sasa watu wengi wameshindwa kufahamu ya kwamba ni deal gani ambalo amefanya baina ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndugu yetu Q Chief ambaye kusababisha kupelekea Q Chief kumdai bwana mkubwa Diamond Platnumz thamani ya pesa nyingi kama hiyo yenye zaidi ya shilingi milioni 500, kusema kwamba hata iweje ataweza kuelewana na Diamond na hata iweje hataweza kufanya collab na bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo linazua mjadala mingi sana, baadhi ya mashabiki kusema kwamba ndugu yetu Q Chief huenda ikawa labda anatafuta upepo ili arudi tena mjini, kwa sababu kipindi fulani hivi alikuwa anawika sana kwenye ngoma zake fulani hivi ambazo zilikuwa na trend kinoma noma, lakini hivi sasa bana kiukweli soko la muziki kwa upande wake kama vile limepotea hivi, na amekuwa ni mtu ambaye akitafuta tu trending ili aweze kurudi tena mjini. Wamekuwa wameonekana kwenye bendi mbalimbali wakiwa wananengua viuno ikiwemo ya TID pamoja na ndugu yetu Q Chief. Yote haya watu wanasema kwamba ni kujidhalilisha tu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonekana kutafuta upepo kwa nguvu kurudi kwenye game ambayo imeshakataa bwana. Ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya bwana mkubwa Q Chief kuweka wazi kusema kwamba anamdai bwana mkubwa Diamond Platnumz thamani ya shilingi milioni 500, na ndio hiyo sababu ambayo inapelekea au kusababisha yeye kumchukia Diamond na kutokuwa na ukaribu naye. Lakini nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba ndugu yetu Q Chief ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi alikuwa na ukaribu na bwana mkubwa Harmonize, lakini sababu ambayo imepelekea Harmonize kumtema ndugu yetu Q Chief ilisadikika na kuelezwa kwamba hawa wasanii ma legend wamekuwa ni watu ambao wakijiona kwamba wao ni bora zaidi kuliko hawa wasanii chipukizi, nini kutokana na aina ya muziki ambayo walikuwa wanaimba kipindi hicho, kuamini ya kwamba wao ndio wamewafanya hawa wasanii wa kizazi kipya hivi sasa hawa chipukizi kusikika kutokana na wao. Wanashindwa kuelewa ya kwamba time zao bana zimeshapita, wanashindwa kukubaliana na maudhui ya mazingira hivi sasa, kwa maana kwamba muziki wao ushapitwa na wakati. Hakuna mtu ambaye atakayekaa asikilize muziki wa Q Chief, hakuna mtu ambaye atakayekaa hivi sasa asikilize muziki wa bwana mkubwa TID na baadhi ya wasanii wengine ma legend, kwa sababu wamekuwa ni out of time. Ni kitu ambacho amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya bwana mkubwa Q Chief bana kuweka wazi juu ya tukio hilo bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hawa ma legend kuwalalamikia wasanii chipukizi kuona kwamba wananyonywa, unaona kwamba ni kweli wapo sahihi juu hiki ambacho wanakifanya, na unadhani kwamba hawa wasanii ma legend wao ndio sababu ambao wamepelekea kusababisha hawa wasanii wa kizazi kipya hivi sasa chipukizi kupata majina kupitia wao, na ndio maana wamekuwa wakivimba kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope umeenjoy mahali tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa jingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia mzakatano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.